Tungependa sana leo tujikumbushe, turudi kwenye msingi. Kwa nini tuko hapa? Nafikiri mmesikia kwa upande wetu kwa nini sisi tuko hapa. Yaani kwa nini Wadada Center tuko hapa. Kwa hiyo mada ya leo au tunachotaka kukizungumzia leo ni kwa upande wa wadada. Nafikiri mmeambiwa baadhi yenu, kwa nini nyinyi mnafanya kazi za ndani? Kwa nini? Hilo ni swali kwenu. Na kama mnazifanya, mliokuwa kazini, wengi hapa mko kazini, changamoto zipi mnapitia? Kwa swali la kwanza ni kwa nini mnafanya kazi za ndani? Pili, changamoto gani mnapitia? Kwa mabosi mliokuwa hapa, mtatuambia na nyinyi kwa nini mnahitaji wafanya kazi za ndani? Kwa nini usifanye mwenyewe tu au ukatafuta njia zingine? Sawa, utakapompata sasa, changamoto nyingi zimekuwa ni zipi? Sasa kwa nini tunafanya hivi? Tunataka turudishane mwanzo kwenye msingi, kwa sababu ni rahisi kwenda mbele sana kusema wadada wakorofi, mabosi si wako hivi, Dada Center hivi, kwa sababu tunasahau kwa nini msingi wa hicho kitu. Kwa hiyo nataka sana leo niwasikie wadada, kwa nini mnafanya kazi za ndani? Moja. Pili, changamoto gani mnapitia? Na mabosi pia watatuambia. Kwa hiyo ni hivyo kirahisi tu, na najua mlipewa muda kidogo wa kuwaza hilo, si ndio? Haya, Karen, naomba mtu mmoja wa kutembeza mic. Kwa nini mnafanya kazi za ndani? Haya, Karen, tufanye hivi. Tuanze pande huu, tutaenda hivi. Kwa hiyo tunaanza na hii meza hapa. Lazima nyinyi wote mnafanya kazi za ndani. Kwa lazima mseme kwa nini. Njoo huku, njoo. Hii meza hii hapa. Tunaanza na hii meza, tutaenda hii, kwa kila mtu ujue cha kuongea. Mariam, kaa tayari. Iende hivyo chap chap. Yaani Karen kaa huku kwa sababu hatuna muda jamani. Chakula nasikia kiko tayari kule. Kwa nini mnafanya kazi za ndani? Yule kule, tunaanzia kule, Tunaenda hivi. Na mimi nitatembea. Mic moja kufanya wewe. Kwa nini unafanya kazi za ndani?
Wadada Center.
Nguzo ya familia.
Kwanza kabisa nafanya kazi hii kwa sababu ya mtaji. Kikubwa nilikuwa natafuta ni mtaji katika kazi hii. Lakini katika kazi yangu pia kuna changamoto mbalimbali ambazo nimepitia katika kuzifanya. Lakini yako mafanikio ambayo pia nimeyaona ambayo ni machache. Nitajaribu kuelezea kwa kifupi. Nianze na mafanikio. Mliponiunganisha kwenye ile kazi nilipokuwa, namshukuru Mungu, nilijitambua majukumu yangu kwamba ni majukumu gani yamenipeleka mahali pale. Ni upishi, usafi na vitu vingine vya ndani. Kuhakikisha usafi wa ndani unakaa sawa, malezi kwa sababu ile familia ilikuwa na watoto na vitu kama hivyo kwa ujumla. Nashukuru Mungu kwa uwezo wangu, kwa nguvu alizonipa, nilijitahidi, nilifanya kwa uwezo wangu mkubwa. Ijapokuwa kuna changamoto pia nilizipitia, ni chache, nitaelezea kwa ufupi sana kwa sababu ili na wengine pia wachangie. Kwa changamoto, mimi napenda sana kazi ya jikoni. Sasa changamoto niliyokutana nayo kwenye ile familia ni nafasi ya jikoni, kupewa nafasi ya kupika kwa sababu mama alikuwepo nyumbani, alikuwa haendi kazini. Kwa hiyo nafasi kubwa ya jikoni yeye aliichukua. Na mimi haikuniumiza sana, nikaendelea na majukumu yangu mengine kwa sababu nilielewa ni mtu mzima, nikawa nimeelewa tu hivyo. Kwa hiyo nikaendelea na majukumu yangu mengine katika usafi, malezi ya watoto, kuhakikisha vitu vya watoto vinakaa sawa, usafi wa nyumba nzima na vitu hivyo vyote kwa ujumla. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu niseme hapa nimefanya makosa kwa sababu nimefanya kazi nimepitiliza mkataba. Nimefanya kwa miaka 2 na miezi 2. Hilo kweli ni kosa kwa sababu sio makubaliano ya kampuni hii ilivyo. Kwa hiyo nipende kuwaomba radhi hapa kwa sababu nimepata nafasi hiyo kuhudhuria. Mnisamehe kwa kweli kwa hilo ni kosa. Ya kwangu ni hayo.
Mafanikio yangu namshukuru Mungu, nilichokuwa nakitafuta nimekipata, ni mtaji japo ni mdogo, lakini naamini hapo hapo kwenye udogo nitaenda kuanza napo.
Wewe ulikuwa ni dada wa kwenda na kurudi, si ndio?
Ndio, ni dada wa kwenda na kurudi.
Ulikuwa kwenye mshahara wa professional, si ndio?
Ndio.
300,000.
300,000, ndio.
Sawa. Okay. Jamani, nafikiri tumemsikia changamoto alizopitia. Lakini hiyo ya jikoni sidhani kama ilikuwa ni changamoto. Kwa sababu si tumesema malezi, mapishi, usafi. Wewe umepata bahati bosi wako wa kike anapenda kupika. Kwa hiyo ingawa wewe unapenda kupika, labda sasa ndo tukutafutie hizo sasa za mapishi. Kama ndo area yako unaipenda ni kipaumbele. Lakini ilikuwa bonus kwako, si ndio?
Ndio.
Hela si ulikuwa unalipwa?
Ndio, nilikuwa nalipwa.
Basi ndo bonus ilikuwa. Sawa, tunashukuru sana. Utakumaliza kitu?
Bado baki kidogo na mic. Kikubwa kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya awareness pia, nitaka useme kwamba sisi tunajitahidi sana kutoa kuongeza thamani kwenye kazi za nyumbani. Labda kabla hujaja hapa, kuna sehemu yoyote ambayo ungeweza kupata kazi za ndani kwa mshahara wa 300,000?
Kwa kweli kwa sehemu yoyote ya kupata kazi za ndani kwa mshahara huo ni ngumu. Hakuna kabisa huko mtaani, isipokuwa ipo kwa Wadada Center pekee.
Kwa Wadada Center peke yake ndio kuna mishahara ya 300,000.
Ndio, ndio maana nilichagua.
Yaani tuseme ndio kuna mishahara mikubwa kidogo ambayo tofauti na mtaani. Mitaani bado mishahara yake 50,000, sasa hivi ukijitahidi laki. Lakini Wadada Center ndio zinaenda 300,000, 500,000.
Ndio.
Wewe ulikuwa unalipwa 300,000. Lakini kitu kikubwa ambacho focus yetu tunataka wadada wakielewe ni kwamba value unayotakiwa kutoa ili bosi aridhike na huduma yako ni value gani? Hasa wewe ambaye ulikuwa unalipwa 300,000. Mtu anapokulipa mshahara wa 300,000, je, wewe unatakiwa kutoa thamani gani au ujuzi gani au namna gani unatakiwa kufanya yale majukumu ili na yeye aridhike bosi wako?
Kwanza kabisa ni kujitambua. Unapofika kazini utambue majukumu yako ni yapi. Alafu pia ushirikiano na mabosi, uangalie bosi anahitaji kitu gani, nini hahitaji.
Kuangalia
Mabosi zako wanahitaji kitu gani zaidi.
hapo kwenye kuangalia, wewe unafanyaje?
Naweza nikamsoma bosi kwamba anapenda kitu gani.
Unamsomaje? Wewe katika kipindi cha miaka 2 na miezi uliwahi kukaa na bosi wako kuuliza kitu gani labda unawafanyia ambacho hawapendi? Je, wanaridhika na huduma yako? Uliwahi kufanya kitu kama hicho? Au unamsoma tu?
Sijawahi kuwauliza isipokuwa
Sasa ulikuwa unajuaje unawaridhisha kwa huduma unayotoa? Kama ulikuwa hukai ukamuuliza bosi, nimefanya majukumu yako vile unavyotaka, au niongeze wapi, nipunguze wapi? Maana sisi tunapojivunia kwamba tunawatetea mpate mishahara mikubwa, lazima tufikirie hao mabosi ambao wako tayari kwa kulipa hiyo mishahara. Je, tunawapa thamani inayostahili? Badala tu ya kukimbilia kusema ni mishahara mikubwa, mishahara mikubwa.
ni kweli mkurugenzi unachokisema uko sahihi sana. Lakini wakati mwingine mdada ukiwa unauliza sana, unaweza ukaonyesha kwamba ni utoto, bado hujajitambua kwenye majukumu yaliyokupeleka. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsoma bosi wangu kupitia matendo kwamba nikitenda hiki amefurahi au nikitenda hiki amejisikiaje. Kama nikiona ameonyesha furaha, maana yake amekubaliana na kitu nilichokifanya. Nikiona kwamba hajafurahi, najua kabisa hapa sijafanya vizuri.
Nafikiri ni vizuri umeanza kuja workshop kwa sababu workshop ya Novemba ilikuwa ile. Novemba Oktoba tulizungumzia hiyo kwamba unajuaje bosi wako ameridhika au anaridhika. Lazima uulize. Si ndio? Lazima uulize. Na hiyo mabosi wote wanategemea hivyo. Ni sawa sawa ukaenda kwenye restaurant alafu ukakaa kwenye kiti. Watakuletea nini?
Hapana.
Lazima uongee. Kwa hiyo yule mhudumu anakuja kukuuliza, wewe ni mhudumu nyumbani. Kwa lazima umuulize unayemhudumia anahitaji nini, anataka nini kila siku. Na ukimaliza ameridhika, amekionaje, wapi ufanye maboresho, hicho kitu ni kawaida. Kwa hiyo Nafikiri umepata kitu sasa.
Ya, nashukuru nimepata kitu hapo.
Haya, asante.
Asante.
Basi mic iende kwa mwingine. Huyu anayefuata, anayefuata, anayefuata. Wote mnafanya kazi za ndani, si ndio? Na huyu anayekimbia. Si unafanya kazi za ndani wewe? Haya, mpe mic, mpe mic, mpe mic. Wewe unapata hela za kazi za ndani afu hutaki kuongea.
Hapana, nilisema niko pamoja naye namuunga mkono kwa hiyo kutuaishe muda ili tuende kwenda sambamba.
Eh?
Nilisema niko pamoja na huyu dada kwa sababu tuko meza moja.
Uko pamoja wapi? Unafanya naye kazi?
Ndiyo, sifanyi naye kazi sehemu moja.
Wewe unalipwa shilingi ngapi?
100,000.
Sasa utakuwaje pamoja? Mwenzako professional.
Kwa maongezi ambayo ameongea ni sawa na mimi niko pamoja na hilo.
Ndio tuambie uko vipi pamoja?
Kwa kile ambacho yeye amekizungumza, kujitambua, kutekeleza majukumu, yote ni sawa, ambayo ndio yanatakiwa kufanyika.
Sijakuelewa. Sidhani hata kama umekuelewa.
Namaanisha kwamba aliyoyazungumza yeye ni sahihi.
Yeah. Yapi? Sema, yarudie. Yarudie.
Nirudie. Tunatakiwa kujitambua kwenye kazi zetu na kujituma kwa bidii na kumtambua bosi wako kile ambacho anakihitaji kuifanya na kumfurahisha. Hayo ndio ambayo natakiwa tufanye kwenye kazi zetu.
Sawa.